Kuna vitu ambavyo bado vinafanyika kama taasisi zetu za ibada.
Za ibada, yani kuenda pale injili kuabudu, that is.
Yeah. Kuabudu. So kuna hili swala, alright, kuna hili swala la watu kuchapwa katika makanisa.
Ehe. Ah, kwani tuko shule?
Watu kuchapwa katika makanisa.
Kuchapwa na neno ama kuchapwa na nini?
In the name of mtu akichapwa ndio pepo ambalo liko ndani yako brand linatoka.
Ehe. Linatoka.
Kwa mfano, I'm possessed with demons. Mkwasi Papa is possessed with demons, alright?
Ehe.
Mnampeleka pale katika pasta, kwa pasta anachapwa viboko ili mashetani yamtoke ama mapepo.
Ehe. Ehe. Yatoke. Kwa hivyo unakula mboko fresh pale.
Ndio.
Sasa wanalala chini ama ni mabare ama makofi manini?
Unatandikwa na fimbo. Ulikuwa uko hik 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 hik, unapigwa mpaka sema, ah, niko sawa, niacheni mnaniumiza.
Unakula kiboko.
Wanajua huyu jamaa ako sawa, pepo amemtoka.
Oh, pepo imetoka. Sasa hiyo si ni kama wanatumia kama venye walevi, watu tunaambiwa mlevi ukiona anasumbua sana, unachukua kiboko na unamfanyia movie mpaka kieleweke.
Ndio. Yeah. Ndio.
Unachapa mlevi mpaka pombe iishe kwa kichwa. Kwa hivyo hawa kanisa wanapigwa viboko.
Yeah. So wana kulingana na kanisa moja kule nitakuwa nakutajia linaitwa Mama Suzana Church katika maeneo ya Siaya County, ni kwamba anasema wanakuchapa kulingana na vile Roho Mtakatifu atakavyowaongoza.
Eh? Wanakuchapa jinsi mtakatifu.
Kulinga Roho Mtakatifu atakavyowaongoza. Sijui kama unanipata the brand.
Kwa hivyo mtu akirusha ngumi, hiyo ni Roho Mtakatifu amesema jab sha.
Yeah. Ama fimbo ile kukuchapa na fimbo. Wanakutandika kama ni fimbo zako 20 30 mpaka pale Roho Mtakatifu atakaposema tosha, huyu ako sawa.
Sawa. Kama Roho Mtakatifu kama bado anasisitiza utakuwa
Unapigwa tu wewe. Unapigwa tu wewe. Sijui kama unanipata the brand.
hey! Kanisa gani ndugu yangu na hey, jamani.
Hili liko katika maeneo ya kule Siaya County, inaitwa Mama Suzana Church. Mama Suzana. Hili ni la Mama Suzana. Huyu mpaka amefungua kanisa lake analiita Mama Suzana Church.
Kwa hivyo kanisa linaitwa Mama Suzana.
Alafu
Huyu ako na degree ya theology.
wapi? Huyu hata hajaitwa amejiita. Well,
Kama kuna duka la Mama Shiro Shop, mama huyu ni Mama Suzana Church.
yeah, huyu ni Mama Church.
Huyu amefanya kama biashara.
Ndio. Alafu yeye anakuchapa mpaka vile Roho Mtakatifu atakavyoweza kumuongoza. Licha na tukiacha na Mama Suzana, nataka nikupeleke katika maeneo ya makanisa mengine ambayo unapoenda kumuona pastor katika a private room, alright, katika a private room.
Pastor. Room.
Pia pale sema mimi nina tatizo la nasumbuliwa na mapepo usiku, wanasema wewe unahitaji tu fimbo na huyo pepo ataweza kutoka, kwa sababu si wewe fimbo ya kuchapwa, si ile fimbo ya fimbo.
Fimbo gani sasa? Oh, unajua umesema private room, akili yangu kidogo.
So katika unajua kuna hizi ofisi unapata kanisa ama huduma ya kanisa iko na ofisi maalum ya wewe kwenda kukutana na mchungaji wako. So ukifika pale unamwambia niko na hili problem ama ni I'm possessed with demon, I can't sleep, kuna watu wananifukuza, naona jogoo akinifukuza, naona kuku akinifukuza, alright?
Right.
Ama naona nyoka zikinisumbua. Anakuambia wewe hauhitaji kuombewa, unahitaji kuchapwa fimbo ili pepo akutoke. Usikatae, kwa sababu si wewe tunakuchapa, ni pepo tunamchapa.
Tunachapa. Lakini kwa hivyo ukitoka pale nyama zimefura nini nini, damu
Ndiyo, si wewe umeumia, ni pepo ameumia.
lakini ndugu yangu si nyama zangu hizo.
Unaona sasa kitu kama hicho.
Mama Suzana Mama Suzana jamani, why? Eh?
Kwa sababu hiyo pia wanasema it's part of worship and preparation of the journey to heaven.
Eh. Namuona hapa hivi nani huyu jamani anasemaje huyu? Papito. Papito anasema iko wapi hiyo kanisa?
Maeneo ya Siaya kule.
Iko maeneo ya Siaya Papito. Papito anataka kwenda hiyo kanisa ama shida nini Papito?
Mwanzo ilitwa Ka Mama Susan Church.
Mama
The Kamama Susan Church.
The Kamama Susan Church.
Yes.
Na bado iko na wafuasi.
Na bado iko na wafuasi.
Ah?
Tena wamejaa furifuri.
Wacha nikwambie kitu kimoja, The Brand 254, mahali ambapo kuna issues ndo utapata watu wengi sana wanazama. Unaweza kwamba pastor kuna scandal fulani, lakini ndo hapo watu wanazama.
Watu wanaenda. Unajua kitu ambacho sometimes wahubiri huwa wanafanya kitu ambacho inaitwa instill.
Yeah.
If you instill fear in people, if you make people believe in you, you understand?
Ndio. Yeah.
Show them that you are not poor.
Kabisa.
Sijui kama unanipata. We kama pastor una make sure kwamba unawaambia, uonyeshe kwamba hao watu bila hao wewe utaenda mbinguni.
Nakupata The Brand. Alafu unapata kwa mfano kama nataka nikupeleke katika Kamama Church, unaambiwa kwamba imeweza kufungwa several branches katika Siaya County.
County.
Na sheria yao ni moja, kukuchapa kama wewe uko possessed with demons.
Demons.
So unaona kwamba huduma inapanuka. I don't know what's wrong with the believers or I don't know what's wrong with people. Unapata this church has some controversies. But kwamba unapata kwamba watu ndio wamejaa hapo. Sio kama unanipata.
Nakupata.
Unapata kwamba nini ako na kashfa, pastor ako na kashfa, lakini hapo hapo ndio watu wamejaa tena sana.
Hapo ndo watu wanataka kwenda.
Yeah, sana.
Uliona wale watu wa Mackenzie walikuwa wanasema kwamba unanitoa hapo unanipeleka wapi?
Yeah. Yeah, unanipeleka wapi? Na mimi na believe kwamba nikifunga nitamwona Yesu Kristo.
Okay.
There's a certain thing going on in the country right now. Because tukiangalia katika East Africa ilikuwa naona taasisi fulani pale za uchunguzi zikisema kwamba East Africa, Kenya ndo inaongoza kwa haya mambo ya cult hizi za makanisa mengi na makashfa nyingi za kanisa.
Cult, okay. Yep.
Ukilinganisha na Tanzania, ukiunganisha na Uganda na mataifa mengine.
Kwa hivyo, hili swala ambalo alikuwa amesema ya kwamba viongozi wa kanisa watakuwa wanapewa nini jamani? Kuna hii theology ambao watu inafaa kuwa wamesoma theology, that is. Bado wanashughulikia ule Mama Suzana hana. Wamemwendea ama bado?
Bado sijui.
Ama wanangoja kwanza trend?
Alafu unajua unapata kwamba juzi ilikuwa kuna mama anahojiwa pale, anajulikana kama Miss Elizabeth. Alikuwa anasema kwamba hili swala la kuwachapa linafanyika hivi. Kwanza kabisa wanafunga na kuomba huku wakikuchapa yale mapepo ili utoke, yatoke. Alright?
Wanafunga
Na kuomba. For example, The Brand, umeenda pale, pastor anakuambia kwamba unahitaji kukaa hapa na sisi katika siku 3 ukifunga na kuomba.
ukiomba. Kwa hivyo hizo siku mmefunga mkiomba, wewe unakula mboko tu.
Ndio ikifika pale jioni wakati mnafungua, fimbo inachapa pepo.
Mboko. Ai, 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 ai.
Alright?
Kwa mpaka siku ambayo pepo litatoka.
Yeah, kwa mfano nilikuwa nifungwa siku 3, una viboko vyako vya jioni kama vile vya prison.
Unakula mboko siku 3. Ai, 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 ai.
Unapigwa mapepo. Anasema we pray, we fast while we wipe the possessed, says Miss Awino huyo.
Wana whip. Wana whip the possessed.
Nataka nikusomee kidogo. Anasema she affirms that it is believed that wiping a possessed person makes it unbearable for the demon to continue living in his or her body.
Body.
Kwa hivyo wakati unachapwa fimbo pale kanisa hili la nini? La huyu Mama Suzana, kama Mama Suzan Church, ukipigwa fimbo ndio inakuwa urahisi wa yale mapepo kukuweza kukutoka.
Mama Suzana Church. So pepo inaumia kwa niaba yako that.
Ehe, so wewe si mwili wako unaumia, ni pepo anaumia wakati huo unachapwa pale katika hili kanisa la Mama Suzana. Si wewe ambaye unachapwa, ni pepo inachapwa.
Sasa pepo likishatoka, nani anabaki kuuguza majeraha?
Ndio. Ni wewe, lakini pepo si amekutoka. Sijui kama unanipata The Brand.
Nakupata my brother. Nakuambia kitu ni kwamba pepo likishatoka ni wewe peke yako, ni wewe peke yako ndio unafanya nini?
Ehe.
Ni wewe peke yako ndio unapata taabu sana.
Aya, nataka nikupeleke katika maeneo ya Kiboso kule. After Nyangori kule. Kiboso iko karibu na Nyangori, ambapo wanasema Wakristo wengi wamekuwa wakipigwa. Pia ile ni kanisa liko katika maeneo yale ya Kiboso kule Nyangorori, ambapo wanasema kwamba Wakristo wengi wamekuwa wakipigwa ili kutoa mashetani.
Ili kutoa mashetani.
Mashetani. So si kanisa la Mama Suzan peke yake.
Kuna makanisa mengine mingi. Nataka pia nikupigie hii hapa ambapo wanasema The African Israel Neva Church.
Okay.
Nine Nineveh inaitwa The African Israel Nineveh Church, which has a strong presence in the Nyanza and Vihiga, has a similar ritual.
Israel Nineveh. Kwa hivyo hao watu wa Nyanza, hao watu wa Nyanza peke yao, viboko zinatembea Nyanza na Western.
Ndio. Na Western sana sana. Kama wewe mwanangu uko na mapepo, unapigwa sana.
Naenda pale, nashonwa viboko vyangu vizuri, pepo linatoka.
Unapigwa. Unapigwa. Ndio.
Nikitoka naenda nauguza majeraha yangu mbele mbele.
Yes.
Oh no.
Ni masuala ambayo nadhani The Brand 254 tunafaa, serikali na taasisi za kiusalama zinafaa kuingilia kati, kwa sababu hawa ni watu ambao bado hawajashikwa, wako pale nje na wanafanya ibada kila Jumapili. Unapata kwamba kuna watu wengi wanapigwa. Kuna watu jamani, inafaa kama sisi tuweze kuingilia kati na kuwasaidia, kwa sababu The Brand, siwezi kuwa nimeenda kanisani niko na matatizo mimi, niko na bad dreams, alright? Napata kwamba niko na watu wananifukuza kwenye ndoto zangu, alright? Ni vitu ambavyo vinafanyika. Mtu kuwa na bad dreams. Ama wewe hujawahi kuwa na bad dreams?
Sana. Mimi nimeota dunia imeisha.
Umekuwa nazo?
Nimeota dunia imeisha.
Sijui kama unanipata vitu kama hilo. Sasa wewe unakuwa ni mtu ambaye umekuwa hupati usingizi mwanana, hupati usingizi wa pono ule. Unaamua kwamba mimi ni mtu ambaye na believe in Christianism.
Christianism.
So let me go to the pastor and have a word of prayer so that aweze kuniombea. Katika ndugu zetu Waislamu unapata kwamba mtu anasumbuliwa na kama haya majini ama mapepo, anaenda pale katika ustad, kwa ustadi anasomewa tu dua na inamwacha.
Dua linapigwa, inamwacha. Hakuna kiboko.
Kwa sababu hakuna kiboko katika, hata sijakusikia controversies katika dini ya Kiislamu ukisikia mimi napigwa, nilikuwa na pepo nikaenda kwa ustadi nikapigwa. Hakuna kitu kama hicho. Lakini masuala haya yanafanyika kule katika Luo Nyanza sana, na hili ni jambo ambalo linafanyika. Tumekuwa na video, tumeona katika mitandao ya kijamii, unapata Wakristo wanapigwa viboko katika makanisa, na makanisa hayo ndio yamejaa. Na unapata kama hili kanisa tumelizungumza la Mama Suzana liko na 7 branches ya ministry yake.
Mama Suzana.
Na makanisa haya branches katika Siaya County, na makanisa hayo yamejaa pomoni, yamejaa makanisa, yamejaa wafuasi.
7 branches.
Sio kama unanipata The Brand.
Nakupata.
Sasa tujiulize what is happening, ambapo watu licha ya kuchapwa bado watu wanazidi kwenda.
Kenyans inafaa tuagree kwamba Kenyans we like following the trend. Hata umekuta kwamba wakati imecome into limelight ya kwamba kanisa la Mama Suzana linapiga watu viboko na lipo watu badala ya kukashifu ama waone maybe hii ni religion gani,
Yeah. Na lipo. Yeah. Na hata kujitoa katika hilo kanisa labda ndo wanazidi kujaa
unakuta hao sasa Wakenya wako fani, wanataka kwenda waone
wakaone. Alafu akifika pale anakuwa mshirika.
rika anajifanya na pepo, aone kweli viboko vinawasha, aenda aone. Sijui kama unanipata, lakini so tunaweza sema ya kwamba sometimes we do blame ya kwamba these people wanatengeneza churches na vitu, lakini we Kenyans are entertaining.
Na kupata my brother. Yeah.
We Kenyans are entertaining them.
Yeah. Na ndio.
Kama we ni msomi, we ni mtu na akili zako, you know the Bible, you know everything.
Ndio. Yeah.
You just don't have the knowledge to follow what the Bible says.
Yeah. Ndio.
Because kama ungekuwa na hiyo knowledge, hawa leaders wetu hawangekuwa wanatuaktia venye wanatuaktia.
Yes.
Hawa leaders wetu wa the church.
Ndio.
You see?
Nakupata bro.
Lakini we just follow people like sheep. Sisi ni kondoo wa Mungu, ama sijui ni kondoo wa Yesu, lakini sisi si kondoo wa mwanadamu.
Ndio.
And that's where people do go wrong.
Alright.
Mimi nitakuwa napita na roll call faster faster. Naona watu wanalalamika hapa.
Pia naona michango hapa inakuja sana hapa. Anza kwako alafu nitakuwa nakupigia kwangu hapa. Aha, namuona pia, naona pia jamani, Angore huyu.
Angora anasemaje Angora?
Angore anasema ni swala la kusikitisha sana kuona kwamba watu bado wanajaa katika makanisa kama hayo, na nadhani kwamba ni vizuri taasisi za nini? Naitwaje? Police, taasisi inaitwa, ameweka katika bracket, police task, Alafu akani bracketia pale DCI, CID waweze kuchunguza makanisa kama hayo na mapasta waweze kushikwa.
Okay.
Sijui upande wako wanasemaje?
Upande wa kwangu fast fast hapa namuona nani yako ndani ya bomba huyu? Mariamu, Mariamu.
Yeah.
Good morning mama wa Yesu. Mama wa Yesu ni Mariamu, mama ni nani? Namuona Mariamu ako ndani jamani, nani huyu mwingine fast fast upande wa pili? Namuona Velma V the baby girl anasema yuko ndani. Good morning. Nani mwingine? Unamuona Pesh.
Yes.
Pesh anasema anasikiliza habari zenu. Alikuwa ameniambia jana, siku ya jana alikuwa ameniambia nikikukuta nikusalimie.
Oh, asante sana Pesha.
Anasema akitaja jina Mkwasi anasikia kucheka. Ndugu ulifanyia nini mtoto mzuri Pesh?
Ni kipaji ndugu yangu, nyota inang'aa.
Kipaji.
Alright, nampata pia Rasa anasema pia mimi nitafungua kanisa.
Uni
Alafu ananitumania emoji za kucheka hapa.
Mwambie mimi niko ndani kama mzee wa kanisa Rasa.
Alright. Ehe, namuona nipate kwa upande kwako, alafu nitakuwa nakupatia Benedict, nikwambia anasemaje Benedict kwa upande kwako.
Benedict anasemaje upande wa kwangu fast fast hapa hivi namuona Sibyl anasema ndio.
Yes.
Mbona unapokea salamu?
Mimi.
Yaani we, leo unapokea salamu wewe peke yako.
Nyota, nyota.
Nyota inang'aa.
Ndio.
Sawa sawa. Namuona jamani, namuona Anton anasema yuko ndani. Thank you so much.
Yes.
Huyu ni Arwa. Arwa anasema ya kwamba that's why I don't go to church. Sawa, okay.
We, sawa.
Namuona Baraka anasema yuko ndani. Nani huyu? Bazu Bazu Mtumbadi mzina nasibu mwenyewe ndugu yangu.
Yes.
Kaka ambaye amepiga Uislamu mwingi sana.
Ndio.
Anasema yuko ndani.
Namwona Benedict anasema niko ndani ya kipindi, nimependa sana hiyo mada. Pia mimi nishaishuhudia na kwenda katika hilo kanisa, lakini nilipoona vitu kama hivyo niliweza kutoka nikarudi 047. Huyu ni kijana Benedict, alikuwa anapiga Western.
Kwa hivyo anataka kusema 047 ndio hakuna.
Alikuwa kule nyumbani kule maeneo ya Western, akajishuhudia mambo kama haya ya watu kupigwa katika kanisa, na amekuwa ni mmoja wa watu ambao wamejionea kwa macho, na alipotoka akarudi zake maeneo ya Nairobi.
Okay. Kwa hivyo alifunguka macho.
Yeah. Ndio.